Wajomba, hamjalala mpaka sasa hivi?
Vipi, mpo sawa kweli?
Hakuna kitu.
Kipo.
Kipi hicho?
Samahani mjomba, kama nitakuwa naingilia maisha yako, lakini hii kwa mustakabali wa maisha yetu sisi. Mjomba, unahitaji upendo wa namna gani upewe na Anti Jaki ili ujue kama anakupenda?
Miraji.
Mjomba, usiruhusu miemko yako ikutawale kwa mapenzi ulionayo kwa Anti Jaki.
Wajomba zangu, siku zote nimekuwa msikivu sana kwenu na nitaendelea kuwa msikivu, kwa maana moja tabaki kuwa moja, haiwezi kuwa mbili. Mmenielewa wajomba zangu?
Mjomba, Anti Jaki anakupenda sana.
Basi laleni. Wewe una usingizi au? Lala bwana Miraji bwana. Saidi, unajua leo nimeamka siko sawa kabisa. Yaani nahisi nimefanya kosa kubwa sana kwenye maisha yangu.
Mbona unanichanganya alafu mbona kama unaniweka kwenye njia panda?
Unajua ukiwa mvunaji wa asali alafu shamba lako likaungua moto, lazima uchanganyikiwe.
Bado sikuelewi Beka, unamaanisha nini? Tangia nikufahamu sijawahi kukuona wala kukusikia unaongea maneno kama hayo. Leo umepatwa na nini ndugu yangu?
Jackie,
Jackie kafanya nini tena?
nimemkosea sana Jackie. Tena nimemkosea sana. Unajua mimi ni binadamu eti. Sawa nakosea. Na kama Mungu anasamehe, kwa nini mimi nisisamehe? Mimi nimeamua kumsamehe Jackie.
Nikwambie kitu Beka, katika siku ambayo umeongea vitu vya maana na msingi ni leo. Yaani maamuzi uliyofanya ni mazuri sana ndugu yangu. Yaani mimi nakuunga mkono 100% bro. Umefanya kitu kizuri sana bro. Usichelewe, nenda kamwambie.
Lakini nini unajua? Kuna vitu vingi nimevifanya nyuma. Je, anaweza akanikubalia kweli ombi langu?
Jackie anatamani hata muda mmoja umwambie kwamba umemsamehe. Anaisubiria hiyo siku kwa hamu. Yaani hata sasa hivi ukimfuata kumwambia, sidhani kama atakataa bro. Bro,
Kwa hiyo unataka kuniambia nikimwambia hivyo hakuna kitakachoharibika chochote?
hakuna chochote kitachoharibika bro.
Fresh sana bro.
Sai. Sai mwanangu, unaenda wapi?
Naingia hivi kwa Blaza Pengo.
Kuna malalamiko yamekuja hapa. Mama wapo wa jirani. Yaani mtaa huu sasa hivi usiibe kabisa. Yaani bora mwanangu kaibe huko mbali. Umenielewa?
Baridi, nishakuelewa bi mkubwa.
Beka, hivi unajua kama mimi nakupenda? Hivi unajua mpaka nimekulipia kodi?
Umelipia kodi mimi?
Yes, nimekulipia kodi kwa sababu nakupenda, ndio maana nimekulipia kodi.
Kwa hiyo unajua mimi nashindwa kulipa kodi au?
Hapana, najua kabisa kama una uwezo wa kulipa kodi, lakini nimeamua kukulipia kwa sababu ya upendo wangu. Nitarudi baadaye.
Wewe mdogo wangu vipi? Mbona unaleta jao kwenye kazi zinazokutuma mdogo wangu?
Sikiliza brother, ujue mimi sieti jawa nini mchizi nimempa mzigo yeye ndo kazingua mazingira ya kutupa hela.
Kazingua vipi? Mara ngapi na kuagiza kazi unaleta jao mdogo wangu? Hii mara ngapi?
Sasa mimi sio sasa mimi jao yangu nini?
Unajua wewe jao unazingua ujue.
Oh, sikiliza brother mimi.
Mara ngapi nakutuma usileta mambo ya kiwako?
Oh brother, mimi mali nimempa bwana.
Oh, wewe vipi hapa eh? Mbona ingia ingia chooni hapa?
Ah, amani.
Eh?
Amani tu bro. Amani tu bro. Kuna kazi nataka nikupe.
Unajua kwenye kazi zangu mimi sijawahi kuharibu. Yaani sipendi masiala hata kidogo. Sawa?
Nalitambua hilo. Na natambua kempu zipo nyingi sana, lakini nimekuja kwako. Nafahamu vizuri utendaji wako wa kazi sio wa masiala masiala, na kwa imani yangu hilo linaloleta naamini kwako litakuwa limeisha. Naomba unipatie simu.
Simu ya nini? Wewe umenipa simu ili tufanyie kazi. Sasa simu ya nini?
Poa. Jichenge babu.
Potea.
Poa. Potea babu.
Sepa babu, vipi?
Nakuaminia.
Sepa basi. Wewe vipi?
Asante.
Haya, karibu.
Haya.
Dada, mambo?
Poa, habari?
Salama, samani. Kuna jambo nataka nikuulize.
Nakusikiliza.
Wewe na Beka mpoje?
Kivipi yani?
Namaanisha mpoje wewe na Beka?
Ulivyo wewe ndivyo nilivyo mimi. Umenielewa?
Dadangu, yule ni mtu wangu. Nimempambania sana kwa muda mrefu. Kwa hiyo naomba uniachie mtu wangu.
Katika karne hii au dunia hii, cha peke yako ni kaburi tu, si kingine. Sijui unanielewa?
Dadangu, yule ni tunda langu. Nimepambania kwa muda mrefu sasa. Na pia nategemea ije kunizalia matunda zaidi ya tunda moja. Kwa hiyo nakuomba dadangu, niachie tunda langu.
Siku zote tunda linaliwa na yule ambaye anastahili kula.
Dada.
Mimi sio dada yako. Hunijui, sikujui. Tena koma.